Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, upo nami Hano Dochi kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki.
Tuwajibike wote tuwe malengo
Bwana, tupo kwenye mkutano na tutakwenda kuongea na washiriki wa mkutano huu. Wewe kiongozi, unasemaje?
Yesu tayari kuleta watu
Salama kwa neema ya Mungu.
Mambo yanaendaje?
na kuingia haiombi
Mambo endelea vile vile kitu naiona hapa.
Yes, tunashukuru kukuona kwa leo.
mambo ya ajabu, inaomba tu ufanye kazi yako kwa bidii, uwe kwa kazi na utakuwa moto utaingia katika nyumba ya Bwana.
Tuna maswali mawili matatu ambayo tutakuuliza kuhusu mkutano huu. Swali la kwanza ni kwa nini hasa au ni nini ndio kilikufanya hudumu kwenye mkutano huu?
Kitu ambacho kimenifanya nikiwa kwenye mkutano ni kuja kusupport kazi ya Mungu ili iende mbele, sababu mimi ni mwimbaji na kuokoa nafsi zingine zenye zinahitaji kuokoka juu ziende kwa Mungu.
Haleluya. Basi tutazijua hizo tabia. Inazungumzia juu ya kwamba hawa mtu ambaye
Vizuri sana. Ni nyimbo nyingi ambazo zimeimbwa hapa. Ni ujumbe upi ambao Mungu ameutuma kupitia nyimbo kwenye moyo wako kwa siku ya leo?
asiyekuwa na kwamba mtu ambaye asiye na rushwa,
Nimeimba wimbo mmoja nasema Mungu ni Mungu tu.
ni watu ambao wanaishi maisha
Mungu ni Mungu tu.
Ya, na ile ujumbe imesikilika tena kule kwenye mahubiri, sababu ya kushauria watu.
ambayo ni maisha yenye haki, maisha bila chuki, maisha bila kudhulumu, maisha ni watu ambao wabadilika.
Malgré tuko na makanisa mingi hapa Kuzaleka, lakini tunamwomba Mungu huyu,
Aliokoka leo ndani yao yako
Moja.
siku yote tunamwabudu Mungu huyu,
mbele na
Moja.
malgré madini mingi me Mungu ni mmoja.
basi mara moja, mwaka wa pili ameanguka.
Sasa ni maajabu yapi ambayo unategemea Mungu ayatende kwenye mkutano siku ya leo?
Anasema tena awe ni mtu ambaye anafanya mambo yaliyo sambamba, mambo ambayo yanaleta faida, na ingine awe mtu mwenye kuwa na moyo wa ukweli,
Ya maajabu mimi napenda tu Mungu atende kwa leo ni maajabu tu moya, abadilishe roho za watu wale ambao hawamjui ama hawamtumikie kazi kwa kweli na kweli. Kuanzia leo hii watumike kazi ya Mungu kwa moyo na
Okay.
awe ni mtu mwenye kuwa na moyo
kweli.
Wewe pia ni mshiriki kwenye mkutano kama kawaida.
wa ukweli. Huyo
Ni changamoto zipi ambazo umezipitia kwenye uandaji wa mkutano huu?
Ya, changamoto ziko mingi, lakini kujua jinsi ya kuzipresent, sababu naweza sema changamoto kwenye muziki mingi ya, lakini tuko Dzaleka nitabeba sasa vile ni festival, ni kazi ya Mungu tunapenda watu Yes.
inasema tena ingine, hata maneno tunayoyaongea yawe maneno ambayo yasiokuwa ya kosa, maneno ambayo yanaweza kuingiza gani ama
Kwa upande wako wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, muziki kwa level hii unakulipa au bado haujakulipa?
nyingine ni kwamba
Ya, nikisema muziki kwa hii level niko nayo inanilipa, nitakuwa nakosea na mimi nadanganya, sababu hapa penye tuko ni pasi penye hakuyakuwa ile promotion ya mkubwa, lakini ile kidogo kidogo angalau Mungu anatupatia.
Wagalatiya wametoa Amina. Huenda kwenye magazeti kanisani, eneo fulani unakuta
Naweza sema kwa ile hali Mungu ananilipa.
Okay.
nikwambie, hali hii
Kwa upande wako hautegemei hela kutoka kwa watu, bali Mungu ndo atatenda kila kitu, atatenda maajabu na utahisi kulipo na Mungu.
ondoka. Amina.
Sijasema hivyo
Inasema mtu ambaye
Unasema vipi?
sababu nikitegemea seme Mungu atashusha, ile nitasema uongo,
asiyechukua rushwa, huyo ndiye ambaye
Ah, mimi sijasema Mungu kushusha kitu.
ila nategemea kwako wewe ukiniletea kwa ile wewe Mungu amekupashia nitakula, sababu ni Mungu ametumika ndani yako ili uniletee mimi.
atakayeingia kwenye hema la Mungu. Jambo la pili, kuingia kwenye hema la Mungu ni ishara ya kiroho.
Okay, vizuri.
Kama kitamani makuhani walikuwa kuingia pale, ni watu ambao kwamba
Kwa njia ambayo ipo wazi, nyinyi waimbaji wa Injili, wa nyimbo za Injili, mnalipwaje na Mungu?
watu ambao wanastahili katika kipimo cha kuelewa kinachofanyika, na ndio walikuwa nafasi ya pale.
Kwa njia iliyo wazi, si waimbaji wa gospel. Sasa vile nishajieleza pale mwanzo, nasema hivi tunalipwa sasa vile tunamaliza kutumika kazi ya Mungu, tunaimba vile tunasema kwa hii Mungu ambao umeimba umenibariki, na kwa hii inahitaji support ya kusupport ingine album moja, na ukienda kule mimi nitakusupport na transport ama na restauration ingine, ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
Sasa leo anahitaji tena makuhani wengine, lakini agano la vita tuendeni Kristo, kwa maana Kristo atatuwekea mlango Bwana. Unapompokea Kristo, Bwana kaa ndani yako, kwa sababu hii ndio hema ya Mungu.
Pale tunasema ama nimeleta hii kama pesa fulani ununue maji sababu ya kazi ndio
Na wale watu ambao
Asante sana.
vile tunalipa.
wamewekwa Tuliuliza ya Yesu Kristo amekuwa Kristo ambaye anaishi maisha ya Kristo,
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unatumia majina gani kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii?
Akaunti yangu ya kwanza ya YouTube jina bananiita Zagazu One, yaani naandika
yaani bado wengine kwa sababu haishi tena anaishi, Kristo ndiye anaishi ndani yake. Na amekuwa na imani ya kukubali kwamba Yesu Kristo kwa
ZAGAZUO kisha natia 1, utanipata ku YouTube account
Zagazuan.
msalabani kwa ajili yake.
Zagazu One. TikTok vile vile ni Zagazu Jo, natumia ku account zangu.
Tujiulize leo sasa, iko wapi neema ya Mungu leo?
Vizuri sana. Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ulikuwa nami Hano Dochi kwenye kipindi hichi cha maisha na muziki.
Inabidi turudi leo. Ninaona iko katika ya Roho Mtakatifu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate update nyingi. Next time.